Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Nilipewa zawadi ambayo sitoisahau maishani mwangu, zawadi ambayo sijui niiweke kwenye kundi gani: kinga, dawa, ulinzi au silaha, kwa sababu inafanya kazi zote hizi kwa wakati mmoja. Mpaka leo nakumbuka maneno niliyoelezwa wakati napewa zawadi ile. Yule babu aliniambia, hii itakufaa sana maishani mwako. Ulimwengu huu wa sasa una chuki, una hasadi, una kila balaa. Watu wote ni vinyonga, rangi zao halisi ni ngumu sana kuziona. Hii itakufanya ukikutana na mtu mbaya anayetaka kukufanyia ubaya au aliyekufanyia ubaya wowote ule, utabanwa na haja kubwa. Haja itakuwa ikikubana kulingana na ubaya wenyewe. Kama ubaya ni mkubwa, basi utabanwa kweli kweli. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Nikukaribishe sana sana kufuatilia simulizi yetu hii mpya, simulizi ya Chonya, ifikapo Jumatatu saa 3 usiku kupitia channel yetu ya YouTube MwambaFix. Asante sana, pamoja sana. Naitwa Kilimo. Nilikuwa na rafiki yangu ambaye tulipendana sana. Rafiki yangu ambaye tulikuwa ndugu. Alikuwa anaitwa Charles Kisanduku. Charles alishafariki. Alikuwa ni mtu ambaye moyo wake ulibeba upendo mkubwa sana kwangu. Alinithamini na kunijali kama ndugu yake wa damu. Charles alilelewa na babu. Wazazi wake walifariki akiwa mdogo sana. Nilipajua mpaka kijijini kwao kwa babu yake Mzee Mateso. Charles ndiye aliyekuwa akimhudumia Mzee Mateso. Baada ya Charles kufariki, kutokana na urafiki, udugu kati yangu na Charles, nikajiahidi kuwa nitamhudumia Mzee Mateso mpaka mwisho wake au mwisho wangu, jambo ambalo nilikuwa nalifanya kila siku. Sasa siku moja nikiwa ofisini, ghafla nilipokea simu. Ilikuwa inatoka kwa Mzee Mateso. Nilipopokea, mzee alikuwa akiongea kwa tabu sana. Akaniambia, naomba sana uje unione mjukuu wangu, naumwa. Alafu ghafla tu na naona hali yangu inazidi kuwa mbaya kwa jinsi nilivyokuwa nikimchukulia yule mzee. Baada ya yeye kunieleza vile, niliomba ruhusa kazini. Nikatoka siku ile ile na kwenda kijijini alipokuwa akiishi. Nakumbuka niliingia kule kijijini usiku sana. Nilipofika pale nyumbani kwake, nilimkuta ana hali mbaya sana. Alikuwa amechoka mno. Alikuwa yupo na mama mmoja ambaye ni mtoto wa dada yake Mzee Mateso, yani mpwa wake. Yule mama akaniambia, mzee amekuwa akikutaja tangu hali yake ilipobadilika. Alikuwa akikuulizia kila mara, Kilimo, Kilimo. Anakupenda sana huyu mzee. Akikuona anahisi amemuona Charles. Nikamwambia, mzee, huwezi kuendelea kukaa hapa kwa hali hii, inatakiwa twende hospitali. Mzee akaniambia, mjukuu wangu, umekuwa mwema kwangu kama unatoka kwenye mgongo wangu vile. Nikikuangalia namuona Charles. Una moyo wa ajabu sana. Nikamwambia, usijali babu, fanya twende hospitali. Mzee Mateso akaniambia, Kilimo, usijali. Kisha akamwambia yule mama, samahani, tupishe kidogo tuzungumze. Yule mama akatoka akatupisha. Alipotoka mzee akaniambia, Kilimo mjukuu wangu, wewe ni mtoto wa kiume, acha nikwambie kitu. Jinsi ninavyojisikia leo, sijawahi kujisikia hivi tangu nizaliwe. Sasa hii inatosha kuwa ni ishara muda wangu wa kuishi upo katika ukomo wake. Nikamwambia usiseme hivyo mzee. Akaniambia ndio maana nilikuita. Kisha akaniambia chini ya uvungu wa hichi kitanda nilicholalia kuna chungu, kitoe. Basi nikaingiza mkono wangu nikavuta chungu kilichokuwa chini ya uvungu. Wakati nakitoa nikahisi maumivu makali sana mkononi, kama nimeng'atwa na kitu hivi. Haraka nikautoa mkono wangu. Kuutoa mkono nikaona damu katika kiganja changu. Kisha nikaona nyoka mweusi akitoka kwenye kile chungu. Nikapiga kelele, nimeng'atwa na nyoka. Mzee Mateso akaniambia, tulia, usihofu. Huyo nyoka aliyekung'ata hana madhara, na hicho ndicho nilichokuitia hapa. Hiyo ni zawadi yangu kwako. Umekuwa mwema sana kwangu kabla ya kifo cha Charles na baada ya kifo chake. Unastahili zawadi. Kwa mshangao nikamuuliza zawadi? Akaniambia ndiyo, zawadi hiyo itakuwa na wewe muda wako wote wa maisha, na hivi tunavyozungumza imeshaingia mwilini mwako, ipo ndani yako. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia kuanzia sasa hii itakufaa sana maishani mwako. Ulimwengu huu wa sasa una chuki, una hasadi, una kila balaa. Watu wote ni vinyonga, rangi zao halisi ni ngumu sana kuziona. Hii itakufanya ukikutana na mtu mbaya anayetaka kukufanyia ubaya au aliyekufanyia ubaya wowote ule, utabanwa na haja kubwa. Haja itakuwa ikikubana kulingana na ubaya wenyewe. Kama ubaya ni mkubwa, basi utabanwa kweli kweli, na kama ni mdogo utabanwa kawaida. Ogopa sana utakapobanwa sana na haja. Ogopa, ujue hapo huo ni ubaya unaoweza kukudhuru kabisa. Na ili ujue kuwa aliyekufanyia ubaya ni nani, kadiri utakavyokuwa unamsogelea ndio utakavyokuwa unabanwa zaidi. Hii zawadi niliyokupa inaitwa chonya. Nikamwambia sasa hiyo itakuwa imesaidia kujua tu kama huyo mtu ni mbaya, lakini haitonisaidia kunilinda ubaya wake usinidhuru, au kujua ubaya wa huyo mtu ni ubaya gani dhidi yangu. Mzee Mateso akataka kuongea, akapaliwa, akawa anakohoa kohoa, akakohoa sana, akawa anasema maji, maji, maji ya kunywa. Nikainuka nikaita shangazi, nikawa namuita yule mpwa wa mzee Mateso aliyetupisha aweze kuleta maji ya kunywa. Nikamwambia tunaomba maji. Baada ya muda mfupi akaja yule mama akiwa ameshika kikombe chenye maji. Alipoingia tu mule ndani ya kile chumba, tumbo langu likaninguruma. Pale pale nikasikia nimebanwa na haja, tena nimebanwa kweli kweli. Nikajiambia sasa hii maana yake nini? Huyu mama ni mbaya, anataka kunifanyia ubaya au ni vipi? Nikajikaza nikapokea yale maji, nikampa mzee Mateso akanywa. Yule mama akawa amesimama pembeni yangu. Ile hali ya mimi kubanwa na haja kubwa ikawa inazidi kuongezeka. Mzee Mateso alipokunywa maji akamwambia yule mama, bado hatujamaliza mazungumzo, tukimaliza tutakuita. Yule mama akasema sawa, akaondoka. Alipotoka tu nje, tumbo langu likakaa sawa. Nikainuka nikachungulia mlangoni kuhakiki kama yule mama ameondoka kabisa, hawezi kusikia nitakachozungumza. Nilipohakikisha nikarudi nikamwambia mzee Mateso, mbona alipoingia shangazi nimesikia nimebanwa na haja, tena nimebanwa kweli kweli. Mzee Mateso akaniambia huyu mpwa wangu Kweli ni mtoto wa dada yangu, lakini ni mshenzi mshenzi, ni mchawi, ana uchawi wa ubabani kwao huko. Nikamuuliza, sasa kama hapa nimebanwa na haja, nimejua kuwa huyu ni mbaya kwangu, sasa najuaje kama ni mchawi? Najuaje ubaya wake? Mzee akaniuliza, nyoka alikugonga eneo gani la mkono wako? Nikamwambia hapa. Nikawa namuonyesha eneo la katikati ya kiganja changu cha mkono, katikati chini ya vidole, eneo lenye michoro ya mistari. Akaniambia hapo ndipo siri ya maisha yako ilipo. Nguvu zote za asili za kwako zinatokana na hapo. Ndio maana hii zawadi unapitishiwa kuingia mwilini mwako kupitia hapo. Sasa ukishahisi kubanwa na haja, wala usipate tabu. Inua kiganja chako cha mkono, kipeleke machoni, fanya kama unafikicha macho yako, lakini sio kwa vidole pekee, kwa mkono mzima, ili hilo eneo ulilogongwa na nyoka liweze kufikicha macho yako. Na hapo ndio utaona ubaya wa huyo mtu aliyokufanyia. Nikamuuliza, nikifanya hivyo sasa hivi nitaona alichonifanyia shangazi au anachotaka kunifanyia? Akaniambia ndiyo, fanya uone. Basi nikainua kiganja changu nikafanya kama alivyonielekeza mzee Mateso, nikafanya kama nafikicha macho yangu. Wakati nafanya vile, nikashtuka kumuona yule mama akiwa anachota unyayo wangu mlangoni nje ya nyumba ya mzee Mateso. Kisha akawa ameushika ule mchanga, anaongea, anasema asipate vya kupatwa, asing'ae pa kung'aa, asionekane pa kuonekana, asivutie pa kuvutia, asipendwe pa kupendwa, kulia yake iwe kushoto mara zote, kila zuri liwe baya. Kisha akauweka ule mchanga kwenye ziwa lake la kushoto, halafu akakaa pembeni ya mlango. Nikashusha mkono wangu nikamweleza mzee Mateso kile nilichokiona baada ya kufikicha macho yangu kwa kutumia kiganja cha mkono uliogongwa na yule nyoka. Nilipomweleza mzee Mateso akaniambia, mwanga huyo amekuona tu, mikoba yake ikasisimka, mwili ukawa unamwasha, akaona akupige na uchawi gundu. Hicho alichokifanya ni uchawi gundu, kukufanya kila unachofanya kisiwe, unachogusa kiharibike, unapotazamwa usionekane. Yaani hapo unaachwa upo upo tu, huna mbele wala nyuma. Nikamuuliza, sasa nikitaka kuzuia huo uchawi usinidhuru nafanyaje? Akaniambia njia yake ni nyepesi tu, ni kumfuata na kumwambia kuwa unajua alichokufanyia. Ukishamwambia basi alichofanya hakitokupata, na kama alifanya muda kitafutika. Nikajiambia dunia ina mambo. Mzee Mateso akaniambia hii itakusaidia sana, ni kwenye kila baya, sio uchawi tu, baya lolote lile unaweza kuliona na ukalizuia kwa namna hiyo niliyokueleza. Nikamwambia hakuna maelezo mengine yoyote kuhusu hili. Mzee Mateso akaniambia sio hili, sema chonya. Nikamwambia chonya. Akaniambia hakuna maelezo yoyote yale. Nikajiambia hii chonya itanifaa kweli kweli, wachawi ni wengi. Mzee Mateso akaniambia nenda mfuate huyo mama, mweleze kuwa unajua alichokifanya ili ajue, lakini pia ili uzuie kisikupate. Mimi bado najisikia vibaya, acha nipumzike kidogo. Nikamwambia sawa. Nikamwekea mto vizuri pale kitandani, kisha nikamfunika na shuka miguuni. Nikatoka nje nikamfuata yule mama. Nilipotoka nikamkuta amekaa kwenye kigoda nje pembeni ya mlango. Nikajiuliza nimwanzie wapi. Nikajiambia lakini hamna kumuonea mtu aibu, mchawi haonewi aibu. Nikamwambia shangazi, samahani. Akaniambia bila samahani. Nikamwambia najua ulichonifanyia, umechota nyayo zangu na ukanifanyia uchawi gundu. Usicheze na mimi shangazi. Oho. Baada ya kumweleza vile shangazi, pale pale akapiga magoti, akaanza kuniomba msamaha, nimsamehe. Akawa anaomba sana msamaha. Nikamwambia sasa, ningekuwa siwezi kujua kama ulichonifanyia ni nini, ingekuwaje? Si ndio ungekuwa umeshanitia gundu? Shangazi akawa analia, anaomba nimsamehe, huku akisema usiniue, usiniue. Moyoni nikajiambia ina maana yeye anaona mimi naweza kumuua. Nikamwambia nimekusamehe, achana na hayo mambo bwana, acheni kurudisha watu nyuma. Nilipomaliza kumwambia vile, nikapiga hatua kurudi ndani. Kabla sijaingia, yule mama akanikimbilia, akanipigia magoti, akaniambia mwanangu, chonde chonde, na kuomba usimweleze mzee Mateso kuhusu hili. Nikamwangalia nikamwambia usijali, siwezi kumweleza. Kisha nikapiga hatua nikaingia ndani. Kufika chumbani nikashtuka kumwona mzee Mateso, mkono wake mmoja ukiwa unaning'inia, macho yamemtoka, anaangalia juu tu. Kumtikisa kumwamsha, anaenda tu, haamki. Ukimsukuma kulia anaenda kulia, ukimrudisha kushoto anaenda kushoto. Nikaita shangazi, akaja yule mama. Alipokuja, alipomuona tu mzee Mateso, shangazi akaanza kulia kwa nguvu, huku akisema, mjomba, mjomba wangu Mateso, umeondoka mjomba. Ah, ukoo huu umeisha, hauna mwanaume tena. Baada ya maneno yale ya yule mama, ndio na mimi nikathibitisha kuwa kweli mzee Mateso amefariki. Nilihuzunika sana, nikajiambia kweli mzee aliniita kuniaga na kunitunuku zawadi ya chonya. Basi taratibu za mazishi zikafanyika. Siku iliyofuata mchana tukamstiri mzee Mateso. Kwenye msiba nilipata tabu sana, kwa sababu muda mwingi nilikuwa na bano na haja. Kulikuwa na watu wengi, ulikuwa ni mkusanyiko mkubwa wa wanakijiji waliohudhuria mazishi. Inavyoonekana wengi walikuwa wanataka kuniloga na wengine wakitamani kuniona nikila ili wanipige uchawi wa zongo. Sikula chakula, na nilipofanikiwa kumaliza mazishi tu nilimwaga shangazi na kuanza safari kurudi nyumbani. Nikafanikiwa kurudi nyumbani salama. Nilipofika nyumbani kwangu nikaingia sebuleni majira ya saa 4 asubuhi. Mke wangu alikuwa ametoka, ameshaenda kazini. Siku ile mimi sikutoka, nilikuwa nimechoka sana na uchovu wa safari. Nikapumzika kutwa nzima. Jioni mke wangu akarudi na kunikuta nyumbani, lakini alipoingia tu nikabanwa na haja. Nilishtuka sana, nikaanza kujiuliza mpaka mke wangu ana ubaya na mimi. Nikajiuliza utakuwa ni ubaya gani huo? Anataka kuniloga? Ameniloga au amenifanyia ubaya gani? Nikawa nipo down sana mpaka mke wangu akaniona, akaniuliza vipi, mbona kama haupo sawa? Nikamwambia basi tu huzuni. Mzee Mateso alikuwa ni babu kabisa kwangu. Sina muunganiko naye wa damu, lakini nilimzoea sana, na pia alikuwa ndio kiunganishi pekee kilichokuwa kimebaki kati yangu na Chazi. Sasa naye ameenda.
Nahisi kama sina kitu chochote kinachoniunganisha na Charles. Mke wangu akaniambia kazi ya Mungu haina makosa mume wangu. Jambo zuri ni kwamba ulijitoa kwa uwezo wako wote kuhakikisha unamsaidia mzee Mateso, na bila shaka hata yeye amekufa akilijua hilo. Nikamwambia ni kweli, nashukuru Mungu kwa kuniwezesha kulifanya hilo. Nikawa najikaza sana, sababu mke wangu wakati anaongea na mimi alikuwa amenisogelea karibu kabisa, ananishikashika bega kama kunibembeleza. Haja ikawa ndiyo inazidi kunibana. Nikawa natamani sana kutaka kuangalia ili nione ni ubaya gani huo mke wangu ananifanyia au amepanga kunifanyia. Kwa jinsi nilivyokuwa nampenda mke wangu, nikawa nina hofu sana. Nahofia nikiujua ubaya wake, upendo wangu kwake utapungua kwa kiwango kikubwa sana. Nikajiambia lakini sina jinsi, siwezi kukaa naumia kubanwa wakati naweza kuangalia tu na kujua nini ambacho mke wangu amenifanyia. Basi huku nikiwa na hofu kubwa sana moyoni mwangu, taratibu nikainua kiganja changu cha mkono na kuweka kwenye macho yangu kama nafikicha macho. Basi nikawa nafanya vile huku nimeyafumba macho. Nilipoanza tu kufikicha, nikamuona mke wangu akiwa anakusanya nywele zangu za sehemu za siri baada ya kuninyoa na kuzifunga kwenye kitambaa cheupe kisha kuziweka kwenye mkoba wake. Nikawa naendelea kufikicha macho yangu, nikamuona mke wangu tena akiwa anaingia kwenye nyumba ya kulala wageni inayoitwa Kupaza Lodge. Nikatoa kiganja changu cha mkono machoni mwangu, nikawa na hema juu juu. Ghafla nikawa najisikia hovyo. Hali ile ikafanya mke wangu akaniuliza kwa mara nyingine, upo sawa? Nikamwambia nipo sawa. Nikainuka kutoka pale nilipokuwa nimekaa, nikaingia chooni. Nikiwa chooni nikawa nimeliinamia sinki la mswaki, najiangalia kupitia kioo cha kwenye sinki. Nikajiuliza, hii maana yake nini? Yaani mke wangu ananiloga na ananisaliti, au hii ina maana gani? Nikajiambia haiwezekani, kwa nini ananifanyia hivi? Nikawa nina hasira sana, natamani kutoka kwenda kumuuliza na kumweleza ukweli kuwa najua alichukua nywele zangu za sehemu za siri akaweka kwenye kitambaa cheupe kisha akaweka kwenye mkoba wake, na nimweleze kuwa nilimuona akiingia Kupaza Lodge. Nikajiambia nikimueleza naweza nisijue mengi zaidi kuhusu mke wangu. Kwa kuwa nguvu ya kujua kila atakaponifanyia ubaya ninayo, basi ngoja nimuache ili nijue mengi zaidi. Basi nikajikaza, nikatoka mule chumbani, nikarudi nilipokuwa nimekaa. Mke wangu akaniambia, mbona kama umebadilika ghafla? Nikamwambia hapana, nahisi tumbo langu haliko sawa, naona linanivuruga. Akaniuliza, ulikula nini huko kwa mzee Mateso? Nikamwambia halafu hata sijala hivyo, basi tu nadhani tumbo limevurugika na mabadiliko ya hali ya hewa. Mke wangu akaniambia, unaendesha kwani? Nikamwambia kiasi, lakini linanikata sana. Akaniambia itabidi unywe dawa. Nikamwambia ngoja nilisikilizie, kama litazidi nitatafuta dawa za kumeza. Nikawa namwangalia mke wangu, kisha najiambia sijui atakuwa anatembea na nani huyo ambaye alienda naye hapo Kupaza Lodge, lakini nywele zangu za sehemu za siri sijui kazipeleka wapi na ameenda kuzifanyia nini. Nikajiambia kama nitaendelea kuangalia kwenye kiganja naweza kupata majibu ya haya. Nikajiambia ngoja kwanza nifuatilie taratibu taratibu, ili nitakapozungumza naye niwe na taarifa zote. Basi siku ile nikalala na mke wangu, sikuwa nasikia tena kubanwa na haja. Nikalala nikiwa usingizini, nikasikia kubanwa na haja mpaka nikaamka. Kushtuka, mke wangu alikuwa amelala usingizi mzito, anakoroma. Nikajiuliza, nipo na mke wangu tu humu ndani, ndio mtu pekee niliyelala naye, na yeye amelala anakoroma. Mbona nahisi kubanwa na haja? Au nimebanwa na haja kweli? Nikainuka kutoka kitandani nikaenda chooni kwa ajili ya kujisaidia, nikidhani kuwa pengine nitakuwa nimebanwa kweli na haja. Lakini nilipoingia chooni, kila nikijisaidia hakuna haja inayotoka zaidi ya hali ya kubanwa kuongezeka, alafu haja haitoki. Nikajiambia hii siyo haja, hii ni hali ya kuwa kuna mtu mbaya. Nikatoka chooni nikaenda kukaa kitandani, nikajiambia au mke wangu hajalala. Kumwangalia mke wangu vizuri, nikagundua alikuwa yupo usingizini, alikuwa anakoroma kabisa, hajitambui. Nikajiambia kwa nini napata tabu, hebu ngoja. Nikainua kiganja changu cha mkono nikaweka machoni, nikawa nafikicha macho yangu kama nilivyoelezwa na marehemu mzee Mateso. Kufikicha macho, nikashtuka kuona kundi la watu 8 wakiwa nje ya nyumba yangu mlangoni, wengine wakiwa uchi wa mnyama na wengine wakiwa wamejifunga vitambaa vya kufunika sehemu zao za siri tu. Haraka nikaachia macho yangu, nikautoa mkono, nikawa na hema juu juu kwa hofu. Kuangalia saa ilikuwa ni saa 9 usiku. Nikajiuliza sasa nifanye nini? Niende nikawaangalie kama wapo au nifanye nini? Ile hali ya kubanwa na haja nikawa bado naisikia. Nikainua mkono wangu nikawa nafikicha macho. Kufikicha nikashtuka kuwaona wale watu wakiwa wapo sebuleni kwangu wanarukaruka na kuimba. Nikajiambia hawa ni wachawi, wameshaingia ndani. Nikawa naangalia ili angalau nione kama kuna yeyote kati ya wale watu ninayemjua. Kuangalia nikaona wamama wawili wa pale mtaani. Mmoja ni mjumbe wa mtaa na mama mwingine huwa anauza chapati pale mtaani, na mara kwa mara huwa anaenda kununua chapati kwake. Nikajiambia sijui wanachokifanya kina madhara gani kwangu, lakini ngoja niwakomeshe. Basi kwa hasira nikatoka mule chumbani nikaenda mpaka sebuleni. Kufika sikuwa naona mtu. Nikainua kiganja changu cha mkono nikakipeleka machoni, nikawa nafikicha fikicha macho yangu. Kufikicha nikaona bado wale watu wapo sebuleni kwangu, tena hawarukiruki, wamesimama wananiangalia. Nikitoa kiganja machoni na kuwa siwaoni, nikikirudisha na waona. Nikawaambia, naona mnachokifanya, washenzi wakubwa nyinyi, hamna haya, watu wazima. Baada ya kusema vile, nikawa naendelea kufikicha macho yangu kwa kutumia kiganja changu. Wale watu ghafla wakapotea, pakawa hamna mtu tena pale sebuleni. Kila nikifikicha palikuwa peupe, hakuna mtu. Nikashusha pumzi kama niliyechoka. Nikajiambia, ina maana hawa walikuwa wakifanya hivi tangu lini? Na madhara ya hiki walichokuwa wanafanya ni yapi? Nikajiambia, kweli mzee Mateso amenitunuku zawadi ya chonya, zawadi ambayo sitaisahau maisha yangu yote. Basi baada ya pale nikarudi zangu chumbani. Nilipoingia ndani, mke wangu alikuwa bado yupo hoi usingizini, hajitambui. Mimi sikuweza kuendelea kulala, sikupata usingizi kabisa. Nilikuwa natafakari kile nilichokiona kwa macho yangu, huku nikitafakari yale niliyoyaona kwa mke wangu. Basi nikahangaika hangaika mpaka pakakucha. Palivyokucha nikajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Mke wangu naye akajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Tulipomaliza tukatoka, tukawa tunaelekea kazini, tunatumia gari yangu. Tukiwa njiani, bado moyoni nikawa natamani sana kujua yale mambo mawili niliyoyaona kwa mke wangu. Basi nikaenda nikampeleka mke wangu kazini kwao, nikamwacha. Mimi nikatoka nikaenda kazini kwangu. Kufika kazini nikapaki gari nikashuka, ile natia mguu tu kuingia ndani kazini, nikabanwa na haja tena, nikabanwa kweli kweli, mpaka nikakumbuka yale maneno aliyonieleza marehemu mzee Mateso kuwa ukijihisi umebanwa sana, unatakiwa haraka sana uangalie ujue kuna ubaya gani. Basi nikaingia huku nikiwa nafikicha macho yangu kwa kutumia kiganja changu. Kufikicha nikamuona bosi wangu, mkuu wa idara yangu, akiwa anachimbia kitu kukifukia pale nje ya mlango wa ofisi. Nikashtuka sana mpaka nikasimama, nikapiga hatua kurudi tena pale mlangoni. Nikapaangalia, nikasema hiki kilichofukiwa hapa ni nini na kina madhara gani kwangu? Nikajiambia kwa kuwa aliyekifukia nimeshamuona, ngoja nitaenda kumweleza wazi kuwa najua amefukia kitu mlangoni. Nikawa natembea napanda ngazi kuelekea kilipo chumba chenye ofisi yangu. Wakati natembea nikawa najiambia, mbona mimi sina shida yoyote na mkuu wangu wa idara? Amekuwa rafiki mzuri sana kwangu. Hakuna hata dalili zozote za yeye kunichukia. Amekuwa mwema kwangu mara zote. Kumbe nyuma ya pazia ni mbaya kwangu. Kweli binadamu tunavyojidhihirisha sivyo tulivyo. Basi nikaenda mpaka nikafika ofisini kwangu. Nikafungua, nikaingia, nikakung'uta kung'uta na kufuta vumbi kwenye meza yangu. Ile nasogeza kiti changu ili nikae, nikahisi tumbo kunikata, haja ikanibana. Nikajiuliza nini tena? Mbona nipo peke yangu? Basi sikupoteza muda, nikapeleka kiganja changu machoni, nikawa nafikicha ili nijue ni nini. Kuangalia nikaona yule yule mkuu wangu wa idara akiwa ananyunyiza kitu kama vumbi kwenye kiti changu cha kukalia. Alikuwa akinyunyiza kwenye kiti huku kuna maneno anayetamka bila kutoa sauti. Alikuwa akiyatamka kwa kuchezesha tu midomo yake. Sikuweza kujua ni maneno gani. Nikatoa mkono wangu machoni. Nikajiuliza, kwani nimemkosea nini huyu mkuu wangu wa idara? Mbona yeye tayari ni bosi wangu, yupo juu yangu, mimi nipo chini yake kivyeo. Kwa nini anafanya yote haya? Wakati naendelea kujiuliza vile, hali ya kubanwa haja ilikuwa imeshaisha. Lakini ghafla nikawa naisikia ile hali tena inanirudia, nabanwa tena na haja. Kidogo nikasikia mlango ukigongwa huku unafunguliwa. Akaingia yule mkuu wangu wa idara. Alipoingia alinichangamkia sana. Sikuweza kuvumilia. Pale pale nikamwambia, unachofanya Sio sawa. Najua umenyunyiza dawa kwenye kiti changu hichi nilichokalia hapa ofisini, lakini pia najua ulifukia kitu kwenye mlango mkubwa wa kuingilia ofisini. Mkuu wangu wa idara hakusema chochote. Alipiga hatua na kuondoka mule ofisini kwangu. Nikabaki namwangalia huku natikisa kichwa kusikitika. Pale ofisini, katika watu ambao walikuwa ni watu wangu wa karibu sana, washikaji zangu mno, alikuwa ni receptionist wetu. Basi nikatoka nikaenda mapokezi kwa lengo la kwenda kumsalimia na ikiwezekana nimjuze kuhusu mkuu wangu wa idara alichonifanyia. Basi nikashuka ngazi nikaenda mpaka mapokezi. Lakini nilipofika tu pale mapokezi, na yeye ndo alikuwa anaingia, ndio anafika kazini. Aliponiona akanisogelea kunisalimia. Aliponikaribia, haja ilinibana ghafla. Moyoni nikajiuliza, mpaka huyu? Haraka ikabidi nipeleke mkono wangu machoni kufikicha macho ili niangalie mtu ambaye namuamini zaidi pale ofisini ni kitu gani kibaya amenifanyia. Kufikicha macho kuangalia, nikawa namuona yule receptionist wetu akiwa yupo kwa mganga, ameshika picha yangu anamuonyeshea mganga. Nikashangaa sana, nikajiambia, Messi huyu ni rafiki yangu mkubwa hapa ofisini, ananiendea kwa mganga. Nikashindwa kuvumilia. Nilipotoa tu kiganja changu machoni, pale pale nikamwambia, Messi, wewe sio mtu mzuri kabisa. Nilikuwa nikuchukulia kama rafiki yangu, ndugu yangu, dada yangu, mtu wangu wa karibu zaidi hapa ofisini. Messi akashtuka, akaniuliza, vipi kwani? Nikamwambia, najua umepeleka picha yangu kwa mganga. Wewe ni wa kuniendea mimi kwa mganga? Messi akashtuka sana, akawa ananiangalia hana cha kusema. Ghafla akaanza kutokwa na machozi. Akanisogelea karibu, akaniambia, Kilimo, nilikuwa sina jinsi, sikuwa na njia nyingine. Wewe ni mume wa mtu Kilimo, nisingeweza kukupata kwa kawaida. Kilimo, nakupenda. Nimekuwa nikiumia tu moyoni kwa muda wote huo, sikuweza kukueleza. Nikaona njia pekee ya kukupata ni kukuendea kwa mganga. Messi akawa analia kwa uchungu, hawezi tena kuendelea kuongea. Moyoni nikajiambia, du, Messi alikuwa ananitaka. Nikashindwa kuendelea kusimama pale mbele yake. Nikatoka nikarudi zangu ofisini. Nilipofika ofisini nikawa nimekaa tu ofisini kwangu. Nikawa najiambia, maisha bwana yana siri sana. Yaani siku zote nipo na Messi kama mshikaji, tumezoeana kiasi hicho, kumbe yeye moyoni mwake kuna mengine. Kweli moyo wa mtu kichaka. Basi nikawa nimekaa na tafakari, nikajiambia watu wote wanaonizunguka wote, kila mmoja kuna ubaya alionifanyia. Kweli maisha haya yana siri nyingi sana. Namaliza kujiambia vile, nikasikia mlango wangu unafunguliwa huku unagongwa. Nikasema pita. Akaingia mkuu wangu wa idara akiwa mpole sana, uso wake ameuinamisha chini, haniangalii machoni. Alipoingia akakaa kwenye kiti, akaniambia, Kilimo, sijui hata nianzie wapi. Najua nimekukosea sana, nimekukosea mno. Najua baada ya wewe kujua ninayokufanyia, unaweza kuamua kuchukua hatua yoyote ile dhidi yangu. Kilimo, nikuombe, Tena nikuombe sana, mimi nina familia Kilimo, nina watoto wananitegemea, na hakuna ninachotegemea zaidi ya hii kazi. Nikuombe sana, chonde chonde, nisamehe ndugu yangu, na usiyafikishe haya kwa mkurugenzi au hata kwa staff mwingine yoyote yule. Chonde chonde ndugu yangu. Mimi bila kujibu chochote nikawa namwangalia mkuu wangu wa idara ambaye alikuwa anaangalia chini, haniangalii. Nikamwambia, kwani nilikukosea nini? Kwa nini? Na ulikuwa unataka nini haswa kutoka kwangu? Mkuu wa idara akawa yupo kimya. Kisha baada ya sekunde kadhaa, kwa sauti ya chini akasema, shetani tu, shetani tu ndugu yangu. Nikamwambia sawa, unaweza kwenda. Akainuka na kunigeukia akaniuliza, umenisamehe Kilimo? Nikamwambia wewe nenda tu, mimi sina shida na wewe. Akawa anarudia rudia kuniuliza kama ni kweli nimemsamehe. Nikamwambia utakapolikuza hili na kuendelea kukaa hapa, ndio watu watataka kujua kuna nini. Wewe nenda kaendelee na mambo yako. Bosi wangu akatoka mule ndani. Nikajiambia hapa siwezi hata kufanya kazi, kichwa changu hakipo sawa. Nimeyajua mengi sana ambayo ni mambo mabaya niliyokuwa siyajui. Acha tu leo niondoke zangu niende kwa mama yangu nikamueleze hiki kinachoendelea, nimueleze kuhusu Chonya na nimueleze mambo yote ambayo ni mabaya nimefanyiwa, ambayo nimeshayajua kupitia Chonya. Basi nikainuka nikachukua vitu vyangu nikawa natoka, nikajiambia acha nikamsalimie mkurugenzi, alafu nimjulishe kuwa sipo sawa, naumwa, naenda hospitali, asije akaniona nimeingia sijakaa sana alafu naondoka, wakati sikuwa kazini kwa siku mbili. Basi nikatoka moja kwa moja nikaenda ofisini kwa mkurugenzi. Kufika sekretari wake akanichangamkia, tukasalimiana. Nikamuuliza bosi yupo? Akaniambia yupo. Nikaingia moja kwa moja kwa mkurugenzi. Ile kupiga hatua kuingia tu ndani ya kile chumba cha mkurugenzi, pale pale nikaanza kuhisi kubanwa na haja, mpaka nikajikuta nimesimama pale mlangoni kwa ndani. Baada tu ya kuingia nikajiuliza, he, ni mkurugenzi au ni sekretari wake? Mkurugenzi akaniuliza, Kilimo vipi? Nikamwambia kuna jambo nimelikumbuka. Akaniuliza jambo gani? Nikamwambia kuna kitu sikukiweka sawa nyumbani, nimesahau. Nikawa namwambia vile huku napiga hatua kumsogelea ili nikakae kwenye kiti mbele ya meza yake. Kadiri nilivyokuwa napiga hatua kuisogelea meza ya mkurugenzi, ndivyo haja ilivyokuwa inazidi kunibana. Nikajiambia, mkurugenzi amenifanyia ubaya gani huyu? Na kwa nini anifanyie ubaya? Wakati najiuliza, mkurugenzi akaniambia, karibu bwana Kilimo. Nikamwambia asante. Akaniuliza vipi? Nikamwambia siko sawa, nilirudi safari jana, nikawa najisikia hovyo hovyo, nikahisi utakuwa uchovu, nikapumzika jana siku nzima, lakini nimeamka leo bado naona siko sawa kabisa. Nimekuja hapa, nimeingia ofisini, naona mwili wote unaumwa, sipo sawa kabisa. Nimekuja kukutaarifu kuwa natoka naelekea hospitali. Mkurugenzi akaniambia pole sana, sawa, nadhani endelea tu, alafu utafanya taratibu za ruhusa ya ugonjwa utakapotulia. Nikamwambia sawa. Nikajiambia hapa hapa inabidi nijue ni nini kibaya mkurugenzi alichonifanyia. Nikainua kiganja changu cha mkono, nikawa nafikicha macho yangu. Kufikicha, Nikashtuka kumuona mkurugenzi akiwa anazunguka kwenye ofisi yangu huku akimwagamwaga kitu kilicho kwenye hali ya kimiminika, kilicho kwenye kichupa kidogo. Anamwaga huku anasema ajitume, afanye kama kampuni yake, asitamani kwenda kampuni nyingine yoyote, aridhike na hapa hapa kwa chochote kile, akubali kila nitakachomshurutisha, asionekane na wengine, akae hapa mpaka kampuni ife au mpaka yeye afe. Nikatoa kiganja changu machoni. Mkurugenzi akaniuliza, vipi na macho yanakusumbua? Nikamwambia hapana. Kisha nikamwambia, nimekuwa hapa kwenye kampuni yako kwa miaka 9, kumbe unanifanyia madawa ya kishirikina ili nilemae hapa. Najua kama umemwaga dawa ofisini kwangu, najua. Mkurugenzi akawa yupo kimya, ameangalia chini, hasemi chochote, na mimi sikuongeza neno lolote tena. Nikainuka nikapiga hatua, nikatoka mule ofisini kwa mkurugenzi, nikaondoka moja kwa moja mpaka kwenye gari yangu. Kuingia kwenye gari, akanisogelea mlinzi wa pale ofisini. Yule mlinzi aliponisogelea, nikaanza kuhisi kubanwa na haja. Nikasema, ina maana hakuna mwema kwangu, kila mtu ananifanyia ubaya. Mlinzi akaniambia, mshua vipi leo, gari haiogi? Nikamwambia natoka, kesho itaoga. Kisha nikainua kiganja changu nikawa nafikicha macho yangu. Kufikicha, nikamuona yule mlinzi akiwa na mpira na kidumu akinyonya mafuta kutoka kwenye tanki ya gari yangu. Nikatoa mkono nikajiambia, da, binadamu. Nikageuza gari yangu nikaondoka tu bila kumweleza chochote yule mlinzi. Nikawa naelekea nyumbani kwa mama, huku nikijiambia nikimweleza mama yangu haya yote atashangaa sana. Dunia hii imejaa siri kubwa sana. Basi nikawa naendesha gari kuelekea nyumbani kwetu nilipozaliwa, kwenda kuonana na mama yangu. Basi nikaendesha gari, nikiwa njiani nikajihisi ghafla tu nabanwa na haja. Nikashtuka sana, nikajiuliza imekuwaje tena? Hapa nipo barabarani, tena nipo mwenyewe kwenye gari, mbona nabanwa? Nikawa nazungusha zungusha macho yangu kuangalia kushoto na kulia ili nione ni nini kinafanya nabanwa katika mazingira yale ya barabarani. Kuangalia angalia kwa mbali, nikaona bango juu ya nyumba, bango linalosomeka Kupaza Lodge. Nikajiambia, oh, hii lodge kumbe ndiyo ipo hapa. Nikajiambia ina maana nabanwa na haja kwa ajili ya hii lodge au ni vipi? Nikawa najiuliza maswali yasiyo na majibu. Nikakunja kona kuelekea ilipo ile lodge. Kadiri nilivyokuwa naikaribia ile lodge, ndivyo nilivyokuwa nazidi kubanwa na haja. Nikajijibu, ni hii lodge ndio inafanya nahisi kubanwa na haja. Nikaenda mpaka nje kabisa ya ile lodge, nikapaki gari. Nikajiambia hii lodge ndiyo niliyomuona mke wangu akiingia ndani. Leo nimepita nahisi kubanwa na haja. Kuna ubaya gani mwingine unaonihusu uliofanywa kwenye hii lodge? Nikainua kiganja changu cha mkono, nikaanza kufikicha macho yangu. Kufikicha, nikamuona mke wangu akiwa anaingia mule ndani ya ile lodge, akiwa amevaa nguo ambazo amevaa leo asubuhi wakati natoka naye nyumbani kuelekea kazini. Nikajiambia ina maana mke wangu ameingia humu ndani ya hii lodge leo. Nikajiambia hapana, nahitaji kujua zaidi kuhusu hili jambo la mke wangu na hii lodge. Nikarudisha kiganja changu cha mkono machoni, na kuendelea kuyafikicha macho yangu. Lakini kila nikifikicha nikawa naona tu mke wangu akiwa anapiga hatua anaingia ndani ya ile lodge. Nikajiambia hichi ninachokiona mbona hakinitoshi? Nahitaji kuona zaidi, nijue ameingia na nani au amekwenda kufanya nini. Nikawa narudia mara kwa mara kufikicha macho yangu kwa kutumia kiganja changu cha mkono, lakini inashindikana. Ninachotaka kukiona sikioni, ninachokiona ni kile kile. Nikajiambia au niingie humo humo ndani nikamtafute mke wangu. Nikajijibu nikiingia ndani sasa naenda chumba gani? Ina maana nitasachi kila chumba? Sio kweli, haiwezekani. Nikajiambia au nijibanze sehemu tu maeneo haya haya nitulie, nitaona ni nani alikuwa naye lodge. Nikajiambia ngoja nijibanze. Basi nikatoa gari pale mbele kabisa ya ile lodge, nikaenda kuipaki mtaa wa nyuma kwenye majengo ya zahanati ya kata iliyokuwa maeneo yale. Kisha nikatoka kwa mguu nikarudi maeneo yale ya lodge. Nikawa nimekaa nimejibanza sehemu nasubiri kuona mke wangu atatoka mule lodge akiwa na nani. Nikajiambia leo sitoki hapa mpaka nimuone. Nikakaa sana pale, mke wangu hatoki. Nikajiambia au ameshatoka au aliniona nilipopaki gari yangu pale nje ya ile lodge, ndio maana hataki kutoka. Kila nikipiga hatua kuisogelea ile lodge, haja inazidi kunibana. Nikiweka kiganja kufikicha macho, namuona mke wangu akiingia mule lodge kama nilivyokuwa namuona mwanzo. Nikakaa pale mpaka ikafika saa 10:30 jioni, mke wangu hajatoka. Nikajiambia atakuwa humu ndani kweli? Nikajiambia kama yupo hana muda atatoka, kwa sababu inakaribia mida yake ya kutoka kazini kurudi nyumbani. Namaliza kujiambia vile, nainua macho yangu usawa wa lodge, namuona mke wangu anapiga hatua kutoka mule kupaza lodge akiwa peke yake. Nikasema hapana, aliyekuwa naye atatoka muda si mrefu. Nikakaa kusubiri kumuona aliyekuwa naye atoke, lakini hakutoka mtu. Nikakaa mpaka kiza kikaanza kuingia, hakuna aliyetoka mule lodge. Nikajiambia ina maana aliyekuwa naye humo lodge yeye hatoki, analala humo humo au anaishi humo. Nikajiuliza maswali mengi sana. Ghafla simu yangu ikaita. Kuangalia alikuwa ni mke wangu. Nikapokea. Akaniuliza, vipi, bado upo kazini? Nikamwambia hapana, naenda kwa mama kumsalimia, alafu ndio nitarudi nyumbani. Mke wangu akaniambia sawa, mimi ndio nakaribia nyumbani. Nikamwambia sawa. Akakata simu. Alipokata simu nikajiambia hili la lodge nitalifuatilia zaidi, nitamjua tu huyo mtu. Kwa sasa acha niende nyumbani kwa mama nikamsalimie na nikamjuze haya yote yanayoendelea. Basi nikatoka pale lodge nikaenda kuchukua gari langu kule kwenye zahanati ya kata. Nikatoka na gari moja kwa moja mpaka nyumbani kwa mama. Kufika nikapaki gari, nikashuka, nikawa naelekea mlango mkubwa wa kuingia nyumbani kwetu, nyumbani kwa mama yangu. Kadiri nilivyokuwa napiga hatua kuusogelea mlango mkubwa, nikawa nabanwa na haja, tena nabanwa kweli kweli. Nikajiambia mpaka hapa kwa mama, jinsi nilivyokuwa naihisi haja, sijawahi kuihisi haja kiasi kile tangu nipewe ile zawadi ya chonya.
Nikajiambia kuna baya gani kubwa kiasi hicho hapa kwa mama? Lakini nikajikaza, nikapiga hatua, nikafungua mlango. Ile kuingia tu ndani, haja ikanibana zaidi mpaka nikajisaidia. Tukutane Jumatano saa 3 usiku kwa ajili ya mwendelezo. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Asante sana, pamoja sana.